Vita kati ya Urusi na Ukraine hii leo imeingia siku ya 982. Taarifa zingali zikiripotiwa kutoka mstari wa mbele namna hali ilivyo kwa siku ya hii leo. Na katika mstari wa mbele taarifa zilizopo ni pamoja na taarifa juu ya vikosi vya jeshi la Urusi inaelezwa kuwa vimedungua ndege zisizo na rubani takribani 19 zilizorushwa na vikosi vya jeshi la Ukraine usiku wa kuamkia hii leo. Inaelezwa kuwa vikosi vya Urusi vilifanyikiwa kudungua ndege hizo zisizo na rubani takribani 16 katika mkoa wa kusini wa taifa la Urusi wa Rostov, lakini ndege nyingine zisizo na rubani zilidunguliwa na vikosi vya jeshi la Urusi katika eneo la Belgorod pamoja na mkoa wa Bryansk. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Milipuko inaelezwa kuwa ilisikika katika mji wa Kiev siku ya Jumapili na moshi ulionekana katika maeneo ya makazi ya watu. Kutokana na hali hiyo, huko nchini Ukraine imeelezwa kuwa inadhaniwa kuwa ni mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi katika mji mkuu wa taifa la Ukraine. Upande wa pili, taarifa kutoka nchini Ukraine zimebainisha kuwa vikosi vya Ukraine vimefanyikiwa kuzuia moja ya mashambulizi yenye nguvu zaidi ya Urusi tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Moscow mnamo mwaka 2022. Kamanda wa juu wa jeshi la Ukraine, Jenerali Oleksandr Syrskyi, alibainisha katika taarifa yake. Wakati hayo yakiendelea, wanajeshi wa jeshi la Urusi wameendeleza kufanya mashambulizi na sasa inaripotiwa kuwa umefanikiwa kuchukua makazi katika eneo la Donbas. Makazi ambayo yanatajwa hapa ni pamoja na makazi yaliyopo katika mji wa Kurakivka pamoja na mji wa Pershotravnyi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la habari huko nchini Urusi. Katika upande mwingine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova amesema Ukraine inahujumu mchakato wa kubadilishana wafungwa na imekataa kuwarejesha raia wake. Alidai kuwa Urusi ilijitolea kuwakabidhi wafungwa 935 wa kivita wa Ukraine, lakini Ukraine ilikuwa imewachukua wafungwa 279 tu. Kiev imekanusha madai hayo na kutoa wito kwa Moscow kutoa orodha ya wafungwa wa kivita wa Ukraine ambao tayari wamekwisha ingia katika mpango wa kubadilishana. Siku zote tuko tayari kubadilishana wafungwa wa kivita, kamishna wa haki za binadamu wa Ukraine Dmytro Lubinets aliandika katika mtandao wa Telegram. Katika uhusiano wa kimataifa, Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, ambaye pia alihudumu kama rais kuanzia mwaka 2008 hadi 2012, ameionya Marekani kuchukua tahadhari za nyuklia za Urusi kwa umakini ili kuepuka vita vya tatu vya dunia. Medvedev amesema wamekosea ikiwa viongozi wa Marekani na Ulaya wanaamini Warusi hawatavuka mstari fulani.